Lakini haya yote yanaonekana ni kisiasa. Nasema tukiendelea hivi tunaweza kuingia kwenye vurugu na amani yetu ikatetereka. Mimi na mzee Butiku tulikuwa tumefikiria mambo ya kushauri. Sema nchi iko katika matatizo na ni matatizo makubwa. Viongozi wa nchi waone uzito wake na wachukue hatua. Bado tuna muda wa kuweza kuzungumza tukafikia mwafaka. Hatujaanza process ya uchaguzi, itaanza baada ya bunge kuvunjwa. Kwa kipindi hiki tunayo nafasi ya kuzungumza tukafikia mwafaka. Na haya mambo sisi tulikuwa nasema kama ni kurekebisha dosari zilizotokea 2019, 2020, 2024, tunao muda kwa sababu ni mambo ya kanuni. Kanuni hazihitajiki kwenda bungeni. Tukikubaliana kanuni hizo zinaweza kubadilishwa. Tufikie makubaliano, tusiende kwa mapambano. Tukienda kwa mapambano tutapata madhara. Kwa hiyo tulikuwa nasema rais achukue jukumu, rais achukue jukumu. Haya matatizo yalianza awamu ya tano. Alipokuja Rais Samia alichukua hatua, maana shughuli za kisiasa zilikuwa zimefungiwa, uhuru wa maoni ulikuwa mzuia. Akachukua hatua, akakutanisha vyama vya siasa vikazungumza mpaka tukafika kwenye mapendekezo ya mkadala. Nchi ilikuwa imetulia. Sasa yanazuka haya, bado anaweza kwa kuona uzito wa jambo hili na kwamba maridhiano kairi ni muhimu, inaweza akawaita hasa wanaohusika, serikali, CCM, Chadema, wakae tofauti zao, kila upande ukubali kwamba inawezekana waache msimamo wao kwa kiwango, kwa upande wa serikali, kwa upande wa CCM, kwa upande wa Chadema, waone tunafikia makubaliano gani ili tunakwenda kwenye uchaguzi bila matatizo. Tusipofanya hivyo, haya tuliyoyaona sasa ya sasa hivi yataendelea. Sasa hivi kuna watu wanaodai wameumizwa kwa sababu ya mambo ya siasa. Tutaendelea kufika kampeni imeanza, serikali itasema polisi wasimamie amani, wadili na yote anayetaka lisabu amani. Chadema wataendelea kusema no reform, no elections. Katika kampeni hiyo aina hiyo kutakuwa na migongano, na migongano hiyo inaweza kuleta madhara kwa wananchi.